Inatoka mifano mingine. Tulinasa sehemu moja. Kuna sehemu tulikaa tukasema kwamba kuna watu ambao wanasema sisi ndugu yetu alikuja kuchukuliwa na askari na tunawajua, kwa sababu kumbuka askari sio askari ni binadamu, kwa hiyo wanafahamika, si ndio?
Na ni sehemu ya jamii.
Wanasema tunafahamu fulani na fulani.
Yes.
Yaani kuna mazingira yale ambapo askari kabisa anatajwa. Yako mazingira mengine kama ya hawa vijana watano mnasikia sikia, lakini kuna mazingira yale ambayo mtu wote wakati anachukuliwa, mimi nilimuona askari fulani. Kuna ile mtu ambaye anakuambia mimi ni askari, anajitambulisha, lakini kuna ile ambayo huyu ni askari Siza, yuko kituo cha
Kwa mfano mama wa jana tuliokuwa naye manake alimtaja mpaka kwa jina yule askari.
shika shika majina. Hata wale wa Chanika nadhani pia walikuwa wanataja. Kwenye mazingira kama haya ndio ambayo Kamanda Muliro kidogo watu wanapata tabu. Natamani kujua kwenye mazingira ambayo wako mashahidi ambayo wanataja kabisa majina, na hivi tunavyozungumza wanasema wengine, kwa mfano wanasema tunawaona wanaendelea kufanya kazi. Sasa inawezekana kuna uchunguzi ambao unaendelea, lakini raia hawawezi kuelewa kwamba ilitakiwa iweje au wanatakiwa wapewe picha gani ili wapate kuielewa. Karibu.
Asante sana. Nilieleza tangu awali kwamba unapozungumzia swala la kiuchunguzi, kama alivyoongea mwananchi mmoja, huongelei swala la siasa, huongelei swala la porojo.
Ndio.
Uchunguzi unakwenda na vitu vinaitwa mambo yaliyopo au yasiyokuwepo, yani facts. Facts. Kwa mfano, mimi nakufahamu wewe Masoud Kipanya. Nasema mimi natoa taarifa yangu. Ndio maana taarifa inaweza kuwa ya kweli au sio ya kweli. Natoa taarifa yangu. Nasema nimepigwa na Kipanya, Kipanya namfahamu. Niko labda baya Las Vegas. Mimi naye kuja kushtaki kituoni, mfano nasema nimepigwa na Masoud Kipanya, Kipanya namfahamu. Lakini hakuna ubishi Kipanya yupo, hakuna ubishi Kipanya anafanya kazi CLOUDS, lakini kwenye uchunguzi wako unagundua Kipanya ambaye unataja kwamba labda alimpiga pale, Kipanya yuko Arusha, umemtuma kazi Arusha. Lakini wanakutajia kwamba ni huyo. Yani ni mfano. Sasa wewe hapo una prove kitu gani? Una prove kitu gani?
Mimi na swali kwa
Hilo ni la kwanza. Lakini la pili ni pale mtu unapokuwa unadai mtu wangu amepotea, halafu unadai amechukuliwa na polisi. Kwa hiyo sisi jukumu letu ni kuchunguza ile taarifa unayoitoa kwetu. Kwanza, kama amepotea huyo mtu ni nani? Anafanya shughuli gani? Kwa nini achukuliwe na polisi? Kwa tuhuma zipi? Wakati mwingine mtu unayemtaja kwamba amechukuliwa na polisi, sisi hatuna rekodi za uhalifu. Tumchukue kwa sababu gani? Kwa hiyo tunafuatilia kwenye vituo vya polisi, hayupo. Tunafuatilia kama kuna sehemu amekamatwa, hayupo. Tunafuatilia kama kuna tuhuma za kihalifu, hayupo. Lakini mtu anasema wamechukuliwa na polisi. Kwa hiyo unakuta fikra za namna hiyo. Lakini pia kuna jambo moja kubwa, naomba nimalizie.
Kwenye malizia.
Kuna jambo moja kubwa ambalo watu lazima wakae na wafikirie. Na sasa hivi tuna makundi labda ya kihalifu ambayo kusema kweli sisi tunafuatilia sana nyendo za watuhumiwa mbalimbali ambao wanajihusisha na vitendo vya kihalifu. Tunafanya misako mikubwa kila siku, tunaweza tukaja kugonga kwako kama tuna taarifa za mhalifu mchana au usiku. Wale wahalifu wakitaka kutoka mato, mfano kwa wale ambao labda tunakuwa tunawafuatilia, wanaamua kujiswitch off. Kama mimi najua nafuatiliwa, na najua kuna baadhi ya ndugu zangu labda hawapendi uhalifu, wanaweza wakasababisha nikakamatwa. Najitoa kwenye mawasiliano kabisa na ndugu na nachagua pa kwenda. Ipo mifano mingi. Kwa mfano juzi juzi watu wanakwenda South Africa, watu wanaenda nje ya nchi. Kwa mfano juzi juzi kuna makundi ya vijana zaidi ya 60 wamerudishwa na walijitoa kwenye mawasiliano kabisa na ndugu na jamaa zao. Wamerudishwa watu zaidi ya 60 na kule wanatumia majina mengine tofauti kabisa.
Sasa unaweza ukasema nini kwa mfano?
Kwenye kesi ya bado niko hapa kwenye watu wanapotaja majina. Mtu anasema afande fulani alikuja, si ndio? Na fulani alikuja. Nikikaa kwenye mfano uliotoa kwamba inawezekana sio kweli, hudhani kwamba haya majina yanayotajwa pia tunayaweka kwenye hatari, kwa sababu manake hujui jamii itafanya nini kwa watu hawa ambao wanasema waliwataja alafu wanawaona wanaendelea kufanya kazi. Maanake kuna wakati mtu ataamua kuchukua sheria mkononi. Kwa hiyo inawezekana hata haya majina yanayotajwa kama sio kweli pia tunawaweka kwenye hatari kama hakuna mawasiliano.
Labda nikujibu kwanza, nikubaliane na wewe, sisi askari tunafahamika mitaani, lakini pia askari wanaofanya kazi sana wanafahamika mitaani, na kuna watu wanaamini kila anapokamatwa mtu fulani wa matukio fulani kwamba lazima atakuwa amekamatwa na askari fulani. Kwa hiyo ukiuliza tu kwamba huyu labda amechukuliwa na nani, watasema amechukuliwa na Muliro. Hata kama Muliro hakuwepo, au hata kama Muliro hajafanya kazi hiyo, au hata kama jeshi halijafanya kazi hiyo, ni mfano. Lakini tunayo matukio mengi ambayo ya watu kama tunachunguza, watu wanafanyiana revenge. Watu wanafanyiana revenge. Ngoja nikupeleke.
Ndio.
Tunayo matukio ya watu wanafanyiana revenge, ya visasi. Kwa mfano tunavyo baadhi ya visa ambavyo watu unasikia kwamba wametekwa, lakini baadaye unakuja kuthibitisha, ukija kuwapata hawajatekwa. Wapo watu wanataka pesa kwa wazazi wao. Kwa mfano nilikuwa Mwanza, kijana anasema ametekwa, akapewa pesa kidogo za shule, akaenda akachukua akanunua simu mbili, moja ya kwake, moja anajifanya ya mtekaji, anampikia mzazi wake, nimetekwa na nini, mpaka tupate pesa kiasi kadhaa. Lakini baada ya siku kama 5 mnakuja mnampata.
Awesome. Anaibuka.
Mimi nitaka
Kuna ngoja Siza, subiri, kuna wageni hapa, kuna familia.
yes.
Bwana nyanyuka.
Nadhani tuanze na mke wa aliyepotea.
Ni mke? Njoo.
Si ndio hivyo?
Mimi nataka mtu ambaye kuna mtu ambaye alikuwepo na
Kuna shuhuda alikuwepo. Kwa tuanze na huyo. Yuko pale.
njoo.
Yuko pale.
Sogea kwenye kipaza sauti. Kuna mtu ambaye alitoweka na tamani kujua kutoka kwake huyu.